Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Thank you for visiting my channel. Thank you for viewing my videos. I appreciate so much. Nawashukuru sana kwa kutembelea chaneli yangu tena na tena. Nawashukuru pia kwa kuangalia video zetu. Bila shaka zinawafaa sana. Ninakukumbusha tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Don't forget to subscribe please. Just click the red button then the bell, mambo yanakuwa sawa. Gusa hiyo button nyekundu, alafu gusa kengele, tayari unakuwa umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kusapoti chaneli yetu iweze kukua. Leo ni siku ya 7 ya hawa broiler wetu, batch ya pili. Ya kwanza ndio ile tumeingiza sokoni jana, na hii ni batch ya pili. Leo wanapata chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle. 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 Tunaelewana jamani? Leo wamepata chanjo ya kwanza ni Newcastle, na kama unavyoona tuliwanyang'anya maji masaa mengi. Wengine mwende huko. Tuliwanyang'anya maji masaa mengi yaliyopita, na kutokana na hiyo sasa wana kiu ya maji, na unaweza kuona wote wamejaa kwenye vyombo vya maji. Vyombo tumeweka vinne tu, kimsingi vilitakiwa viwe hata 6, lakini tumeweka vinne ili maji yaweze kwenda, maji yaweze kunywewa ipasavyo. Tunaelewana wapenzi? Nawapenda sana, msisahau kusubscribe. Kumbuka tu chaneli, chanjo yetu ya kwanza ni Newcastle, itafuata Gumboro, itafuata Newcastle, itafuata tena Gumboro. Kwa hiyo kwa mimi hapa binafsi, mimi siwapi chanjo zote 4, nawapa chanjo 2 au 3. Naangalia mwelekeo wao. Nawapa Newcastle, Gumboro, alafu nawasikilizia. Kama kuna shida nawapa ya 3, kwa sababu hawa wakae muda mrefu bandani na wanaingia sokoni. Kwa hiyo najaribu kupunguza chemicals kwa walaji. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yetu. Ukumbuke kwamba unatakiwa uwape chanjo kuku wako. Na mpaka leo kuku wetu tuna zero death, hakuna kifaranga kilichokufa, na unaweza ukawaona wako very much healthy. Wako na afya nzuri kabisa, hawana shida, wanachangamka. Chakula nimewawekea chombo kimoja toka wameingia, yaani wiki nzima wanatumia chombo kimoja kula chakula. Unajua kwa nini nimewapa chombo kimoja kula chakula? Nimegundua ukiwawekea vyombo vingi wanaringa kula. Ndio maana unakuta unapofikia wakati wa kupeleka sokoni, wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Wale wenye nguvu ndio wanakula sana, wale wavivu wavivu wale hawali sana. Sasa nimewawekea chombo kimoja, nikiweka wanakula, wanagombania, kila mmoja anapambana. Mwisho wa siku wale wanaoshiba wanawapisha wenzao kama hivi. Sasa hizi unaona hamna mtu, hamna kifaranga kwenye chakula, wameshiba, wanahangaika na maji. Wakitoka hapo kwenye maji pia watakao rudi hapa ni wachache sana, wengi wamekula, na chakula kinaisha haraka vizuri, hawachezei chakula. Ujue hata ukiwa na mtoto pale nyumbani alafu ukiona anakusumbua sana kula, anadeka, mtafutie mtoto mwingine aje hapo ambaye ametoka kwenye mazingira magumu kidogo ya chakula. Mchukue mtoto wa kijijini mlete hapo, uone jinsi ambavyo mtoto wako atabadilika kula. Utafikiri kasimamiwa na polisi, kwa sababu atakuwa anaona wivu kwamba yeye huyu sasa mbona anamaliza chakula changu. Mwanzo atalialia, lakini baadaye na yeye atajitia nguvu, oh, I have to fight, natakiwa nipambane na mimi niweze kupata chakula cha kutosha, niweze kushiba. Ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo sasa hapo nimewawekea chombo kimoja, wanakula na kinawatosha kabisa, na wana afya. Si unawaona hawa wana wiki moja, hawa wana afya kabisa, hawa wana wiki moja. Mimi nacheza tu na akili zao. Sasa wewe uangalie wewe utakachofanya, usiige kila kitu. Wewe usiige kila kitu. Wewe jifunze kwanza, alafu hakikisha una uhakika na unachokifanya. Mimi nacheza nao kwa sababu tayari nimeshawazoea sana, wapo mkononi. Hawa hawanisumbui kabisa akili. Hawanisumbui kabisa akili. Kwa hiyo nacheza na akili zao kama hivyo. Unaona ambapo wametulia wanakunywa maji. Watakunywa haya maji kwa muda wa masaa 2, yakibaki tutaenda kumwaga shimoni au chooni ili kwamba tusafishe vyombo na kuwawekea maji safi meupe yasiyokuwa na chochote. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe channel yetu ili iweze kukua. Please, I beg you to support me. Wewe unaweza kunisupport mimi kwa kusubscribe. Please subscribe my channel ili kwamba channel yetu iweze kukua.
Me, I love you all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Madam Rosie Testimony is your presenter. Ciao, good day, good Sunday.